Operesheni ya mti kwa mti, jengo kwa jengo, mtaa kwa mtaa, na hii yote ni kunyunyizia dawa kwa kila popo ambaye yupo katika maeneo haya ya kata hii ya Kivukoni, lakini na maeneo mengine yote ambayo yataonekana yana idadi kubwa ya popo hawa.
Tunapika chakula, wateja akija kula wanachafuliwa nguo zao, inakuwa ni usumbufu, mteja anashindwa kula kwa sababu ya popo. Sisi wenyewe tukifua nguo zetu, tukianika, tukipita, si usiku si mchana, popo wanasumbua kiasi chake. Yaani hatuna raha na hawa popo. Tunaomba serikali tusaidie swala hilo, swala la popo. Watatuokoaje na nchi wao ikiwa tunafanya mama ntilie hapa? Wateja wetu watashindwa kuja kula kwa sababu ya popo. Maana akikaa hivi kunguru kamnyea, akifanya hivi mara popo kamnyea mgongoni, nafikiri ataondokaje kwa mkeo? Sasa nataka kuuliza, ulikuwa ofisini, ulikuwa unafanya wapi mpaka unakonyewa na popo? Atajibu nini?
Hawa wanyama wanatuharibia miti yetu. Wakishahamia kwenye mti mmoja, wala hauchukui muda mrefu, unakuta majani, matawi yanaharibiwa na hatimaye mti unakufa.
Mazingira yanakuwa machafu, hapana hata starehe. Ukiweka gari pembeni inachafuka. Sisi wenyewe tukitembea vinyesi vyao vinakudondokea, unaweza kahisi kama mvua inanyesha, kumbe ni kinyesi tu cha popo.
Uvaaji wetu na mwonekano wetu unaashiria ya kwamba tupo tayari kwa kazi hii ya kuanza kunyunyiza dawa ya kufukuza wanyamapori hawa aina ya popo. Pamoja nami nipo na mratibu wa zoezi hili kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI. Huyu ni Dr. Julius Keyo.
Baada ya tathmini ya awali katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tumepata aina tatu za popo ambao wanasumbua katika makazi ya watu. Kundi la kwanza ni popo wadogo ambao wanaishi katika ndani ya nyumba, na hawa tumeona changamoto sio kubwa sana, hawa small insectivorous bat. Lakini kuna popo aina ya pili ambao ni popo wala matunda ambao wanaitwa straw colored fruit bat. Hawa wanakaa juu ya miti. Lakini vile vile tumegundua aina ya tatu ya popo ambayo wao nao wanakula matunda, lakini wao wanakaa katika mapango. Wanaenda wapi kutafuta chakula? Wanaenda wapi kwa ajili ya kipindi cha kuzaliana? Wanaenda wapi kwa ajili ya kulelea watoto? Hayo maeneo bado hatujayafahamu, na hii tumeagiza vifaa maalum, visukuma mawimbi au radio collar au radio transmitter. Tutakamata popo wachache tuwafunge hivi visukuma mawimbi ili tuweze kufuatilia maeneo yao. Itatusaidia kujua wametoka wapi, huwa wanaenda wapi kula chakula, huwa wanaenda wapi kipindi cha kuzaliana, na huwa wanaenda wapi wakati wa kulea watoto.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.